Kwa majina naitwa Dr. Elieza Chibwe, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, pia ni mratibu wa matibabu ya fistula katika hospitali ya kanda ya Bugando. Kila mwaka tarehe 23 ni siku ya fistula duniani. Dunia inaazimisha kutokomeza ugonjwa wa fistula. Kwa hiyo kwa mwaka huu maadhimisho ya siku ya fistula kitaifa yatafanyika katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa hiyo bado tuna wito wetu ni kuziwia kutokomeza ugonjwa wa fistula.
Tumeona kwamba kitaifa ni jijini Mwanza. Yapi sasa mmepanga yafanyike katika siku hii ya maadhimisho?
Tutajadili vyanzo visababishi vya fistula, tutajadili ukubwa wa fistula, lakini tumekuja na mpango mkakati. Tutazindua guideline, tutazindua mwongozo wa matibabu ya fistula. Lengo letu kubwa ni kupambana, kuweka mikakati kuzuia ugonjwa wa fistula nchini.
Kwa ufupi, unaweza kutuambia fistula ni ugonjwa wa aina gani na vipi kuhusiana na matibabu yake?
Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao unawapata wamama baada ya kujifungua, lakini huwa wanakuwa na shida, hawezi kuzuia mkojo, wanakuwa mkojo unatoka tu au haja kubwa, wakati mwingine haja kubwa au mkojo au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo huyu mama anakuwa hawezi kupata haja, anatoka mkojo, anatoka kinyesi, lakini shida kubwa ambayo inasababisha huwa ni wakati wa kujifungua. Tatizo hili limekuwepo kwa muda mrefu sana. Bado kama nchi tumefikia sehemu ambako bado tunapata wagonjwa wengi sana. Inasemekana kwamba kila mwaka kuna wagonjwa wapya wa fistula 3,000, 2,500 mpaka 3,000. Lakini matibabu, wanaopatiwa matibabu, wanaofanyiwa matibabu ya fistula ni wagonjwa kama 1,000, 1,500. Kwa hiyo utaona kwamba wagonjwa 2,000, 1,500 wako mtaani wanaishi na hii hali ya fistula. Ni ugonjwa wa aibu. Wanatengwa na jamii zao, wanafichwa. Ni ugonjwa ambao unamvunjia utu mwanamke ambaye alikuwa ana nia nzuri kabisa, nia ya kuzaa mtoto kuja kusaidia taifa, lakini anaishia kwenye aibu ya kutengwa na kuishi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo ni tukio kitaifa kwa kweli, ni kama nchi tumepanga mikakati mingi ili kuweza kukabiliana nao, na tunaamini kwamba kuna siku tunaweza kuwa na Tanzania bila fistula.
Unaweza kutuambia hospitali ya Bugando kwa siku mnapokea wastani wa wagonjwa wangapi?
Sisi tunafanya operation siku mbili kwa wiki, tunafanya Jumanne na Alhamisi, lakini kila wiki tunafanya wagonjwa wasiopungua 8 mpaka 10. Kwa hiyo wagonjwa wa fistula tunao wengi, na ukiangalia kiujumla wagonjwa wa fistula wengi wako kanda ya Ziwa, wengi sana wanatoka Geita, Kahama, Shinyanga na sehemu nyingine, lakini hizi sehemu mbili Kahama na Shinyanga kuna wagonjwa wengi wengi sana. Kwa hiyo sisi kwa mwaka tunafanya operation 250 mpaka 300 wagonjwa wa fistula. Kwa hiyo tatizo bado ni kubwa sana.
Kwa nini sasa mikoa hii ya kanda ya Ziwa iwe na wagonjwa wengi na isiwe mikoa mingine? Na nini kisababishi? Ni jiografia au tabia na mienendo ya jamii husika?
Nadhani tamaduni zetu tu, watu bado wanaamini kwamba wanaweza kujifungulia nyumbani kwa kunga. Yaani ile tabia ya kutafuta matibabu haraka bado sana kwetu kanda ya Ziwa. Ndio maana tunakuwa na wagonjwa wengi sana. Bado watu wanaamini kwamba anaweza akasaidiwa na mkunga akajifungua nyumbani. Lakini pia sasa hivi kuna ongezeko jingine. Fistula sio ile tu ile ya zamani kwa mtoto amekwama, lakini sasa hivi pia nadhani hata labda ufundishaji wetu wa madaktari wengi wengi tunawapata sasa hivi wanapata fistula baada ya kufanyia operation. Kwa hiyo kuna makosa pia ya kitabibu. Kwa hiyo hao pia nao wanaongezeka. Kwa hiyo sasa moja kati ya mikakati ambayo tumeiweka ni Kuja na mpango mkakati kuwawezesha madaktari wa kada ambao wanafanya huko pembezoni, kuwawezesha kuwa na mafunzo kazini. Tunaona kabisa nani takwimu zinaonyesha kwa nani makosa ya kitabibu yanaongezeka. Kwa hiyo hiyo pia mama sasa hivi wanaanza kwenda wengi nani hospitalini, ile kujifungulia nyumbani inaanza kupungua. Lakini pia wimbi jingine ambayo inatokea sasa hivi ni daktari aenda kufanya operation lakini labda ni skills na nini anasababisha fistula. Hiyo nayo pia tumeshaliona na tutalifanyia kazi.
Tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 ndiyo maadhimisho yanakwenda kufanyika kitaifa hapa jijini Mwanza. Nini rai yako kwa jamii?
Rai ni kwamba sisi kama taasisi tumeona ni tatizo kubwa, lakini pia ningeomba jamii wa wagonjwa wa fistula wanafichwa. Fistula sio laana. Fistula sio kurogwa. Fistula ni ugonjwa kama nilivyoelezea visababishi, ni ugonjwa ambao unatibika. Kwa hiyo sisi Bugando wagonjwa wetu wa fistula, kwanza kabisa niseme hawalipi chochote. Matibabu ya fistula ni bure. Kwa hiyo ningeomba jamii ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla kwamba kama kuna mgonjwa yoyote wa fistula aje tumtibu. Lakini pia ningeomba hawa wagonjwa jamii ningeomba kwamba wajitahidi kama kuna mama mjamzito aende akajifungulie hospitali. Mambo ya kujifungulia nyumbani na yana shida nyingi, na ndio hivyo kama nilivyosema visababishi ni kutopata huduma mapema ya kujifungua. Kwa hiyo ningependa jamii nzima ya kanda ya Ziwa Tanzania kwamba endapo na mama mjamzito, kitu cha kwanza aende akajifungulie hospitali. Lakini kama akitokea amepata fistula, matibabu ya fistula yanapatikana Bugando, yanapatikana CCBRT, yanapatikana na sehemu nyingine nadhani Arusha. Kwa hiyo kama kuna mgonjwa yoyote ambao ana shida ya fistula, tungeomba aje Bugando, tutamhudumia, ataishi na tutamrudisha pia nyumbani kwake. Zuia fistula, wekeza ubora wa huduma za afya na kuiwezesha jamii. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Lakini sisi kama chama cha Fistula Tanzania tunasema kwamba fistula inatibika na Tanzania bila fistula inawezekana.